Naam, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati za jioni, saa 1 Afrika ya Kati jioni, saa 1 Afrika Mashariki Tanzania, hivi nazungumzia, na huku unasikiza Baraka1 TV. Ni muda kwenda ambako utakwenda kusikiza mitazamo mbalimbali ya raia. Lakini kabla ya mitazamo, kwanza tunakuwa na kawaida ya kuweza kunisikiliza kidogo, angalau kidogo, dakika moja mbili hivi, na kwa ni jambo la maana. Pia na mimi naongea langu la moyoni, kisha pia tunasikiliza mitazamo yenu ndugu zangu. So hii ni B1 TV. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu ni kusubscribe pia na kulike Baraka1 TV. Kitu kingine ni kwamba tembelea Baraka1 TV channel 2 na jamani subscribe kule pia. Subscribe Baraka1 TV channel 2. Na pia usahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambazo unaziona hapo ili tuweze kuendelea kuwasiliana, kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. So karibu sana. Ndugu zangu, mimi sitachoka kuwaambia haya masuala ya uzalendo, patriotisme. Lazima sisi wote tuwe tunajua kwamba nchi hii ambayo tuko tunapigania siyo nchi ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bali ni nchi yetu sisi sote. Unajua Felix alifanya marche ya Kinshasa, aliweza kutembea kwa miguu maeneo ya Kintambo, na huku akafanya speech moja ambayo nilipenda, maana imejazwa na faraja na ni maandiko kutoka katika kitabu kitakatifu. So hiyo ni mambo ambayo iliweza kunigusa, nikasema ni vizuri endapo nitazungumza kidogo na nyinyi ndugu zangu ambao mko mnasikiliza. Uzalendo ni jambo la maana sana. Felix iko reconnaissant na anajua kwamba alifanya makosa mengi, na makosa ambayo aliyafanya cette fois-ci ataenda kuyarekebisha, swate yeye mwenyewe ayarekebishe, swate sisi raia sasa tuanze kuwa na mwempoze mambo yetu. Raia Kongo, niambie kitu kimoja. Si vous avez élu un député et alors vous trouvez que ces députés-là ne font rien, qu'est-ce que vous allez faire? Tunaanza kuwa tunaorganiser ma pétition, ma marche za kumutoa député fulani. On ne veut plus de tel député, tel député. Ushaelewa? Ile ndio itacreate kwamba Kongo inakuwa iko dynamique, bandugu yangu. Tunajua ke kwa entreprise fulani, tuseme kwa mfano DGM Uvira, biko wanalipisha watu CPGL $10 na 3000 francs ya ziada. Alors on se demande ile 3000 francs inaenda wapi? Si tunaona sasa unalipa ile $10, banakamata ile $10 banaitia ku rapport, ile 3000 banaitia munini, banaitia mu carton. Donc ile ni franga zao zenye biko banakula. Dede sa unaenda na mafra congolais, banakatala mafra congolais, banakwambia oh, uende mpaka ulete nini dolari. Est-ce que hapa tuko tunaelewana hapo? Sasa tunaona hivi vyote, raia tunafanya nini? Ushaelewa? Tunakaa kimya, tunalelia, lakini sasa raia tunasema bo, tusimame. Hatutaki DG wa DGM fulani hapa Uvira, hatutaki baja fulani na fulani ba hapa Uvira, il faut bakwe remplacer, na hatutaki $10 ya CPGL. CPGL nini CPGL Burundi iko mu valeur ya 18,000 francs bu à 20,000 francs bu. Venons voir 20,000 francs bu ni franga ngapi? Haifiki hata mu $5. Tu vois ça? Unaona? Lakini sie na bumbu na biso kaka tovanda kimia. Lelo gouvernement na biso elobaki ke passeport eza $99. Ça va? Mais lelo kende osomba passeport, okosomba yango tina $200, 150, 180 tout consort. Mais gouvernement kaka prix na ye eza combien? Eza $99. Oh, siko bakongole tosalaki nini? Tozela kaka, toza kimia nanu. Réaction eza te. Na mbala oyo kaka. Maintenant, il est temps de se mettre debout. On n'accepterait jamais d'être dirigé par les dirigeants voyous qui ne savent rien, les amateurs, les influenceurs, les menteurs, les voleurs, les détourneurs. Il est temps sasa si ba population kuanza kuwa na décider, parce que nous, nous sommes les souverains premiers. Sawa, si ndio tunawapatia kazi na wao il faut wafuate matakwa yetu si. Et donc tutakwenda sasa kucreate politique ya gestion ya nchi. Raia ndio itakuwa na gérer nani akale pale, nani haiko pale. Tunajua kwamba ma société civile ziko na intoxiquer watu sana. Ma société civile ziko zinakula rushwa sana. Leo sitabadanganya, kuko ma société civile za Uvira, Bukavu ziko na dynamique Gisaro. Alors qui est Gisaro? Alexis Gisaro ni nani? C'est un Rwandais.
Un ministre des infrastructures rwandais, mais kuko nani, kuko watu wenye biko wanamsoutenir na wanaprétendre kutokumwita mnya Rwanda, wanamuita Mnyamulenge, tandis que Mulenge haiko yapo. Mulenge ni ya Bafuliru. Nani mwajui ile yote Muvira? Mais ça mie nasimama nasema hivi, on commence à me traiter que niko tribal. Non, je ne suis pas tribal. Je ne suis pas tribal, même aux États-Unis inaeleweka. Eh? Inaeleweka. Hapo netu wanani wa Donald Trump, huyu madame nini Harris, Harris iko na nini na damu ya India, ya Kihindi. Mais alikuwa anaitwa kwamba iko na damu ya Kihindi. Et c'est normal. Ushaelewa? Moi, oui, on est congolais, ça va, on est congolais, mais origine yako ni wapi? Hivyo kwa congolais na uko na origine yako. Mimi niko Mubembe, origine yangu ni Fizi. Oui, niko natif wa Fizi, mais je suis congolais. Oh, donc ni ile tucréer, tukae tukubali kwamba hili lipite, tushaona mafaiblesse za serikali na Felix naye pia ashaona faiblesse ya serikali, donc hatutakubali tena kuendelea kuwa dirigé na hapa watu wenye balikuwa mwi wakati, kuanzia ba gouverneur, kuanzia ba vice gouverneur, kuanzia ba maire de la ville, kuanzia ba DG, hakuna haja ya kuwa dirigé nabo. Unaona kwa Johnny tuko infiltré kuma frontière, ba DGM biko naacha batu wanapita kuma frontière avec 1000 francs, unampa 1000 francs, un 2000 francs, huko unapita ku frontière, abata kucontrôler, abatafanya nini, unapita kwenye makamba yote, yani makamba za mairie za wapi za Uvira, huko unapita aisha kwamba 1000 francs, unampa 1000 francs, hata contrôler mzigo. Et alors iko pale, il faut contrôler mzigo, angalie mzigo mko nini, bote bale biko naingiza banani badui. Donc il est temps maintenant ya kusema kwamba hakutakubali tena hao ambao walikuwa wako waendelee kufanya kazi za serikali. Kwa hiyo ni lazima mokonzi ya mboka, il faut tufanye maréformes, na hizi réformes population musiwe mnalala tena, raia mnasimama fasi yenye kuko magwie. Par exemple, nishasema juu ya DGM sasa 1 2 2, fasi ingine yenye kuko tracasserie sana muvile ya Uvira, sawa. Kuna ni kukamba ya mairie kutoka Uvira kama kwa huko naenda Fizi, pale kunapitaga vitu mingi sana, mais avec tout un 1000 francs unapita pale nako il faut kudénoncer ile mambo. Donc bitu biko mingi venye tunatakiwa tuwe tuna dénoncer juu ya kuweza kusécuriser taifa letu. Heureusement rais yepeke ashaona na ashajua banani bakutumika na bakina Bahati Lukwebo, bakina Vital Kamerhe, tout consort là, bale wote ni batu ba kujidébarrasser nabo. Non, ni ba mafia biko banaribisha nchi. So sie tuko clair. Mimi naombeaka hivi, mie siko politicien, mais naenda kwa politicien moya matata sana. Unaona? Mais patriotisme yenye iko ndani yangu inapusaka ni réfléchir mingi kwa kushinda ba politicien. Tuko na politicien ba bumbafu, ba mwizi, ba escroc, ba voyou. Hii makauli yenye mimi natumikishaga ni makauli yenye sitachaka kutumikisha juu sasa mtu iko na kufanyia mambo ya kipumbavu unampigia makofi. C'est drôle ça. Niliambiwa na mtu mmoja ambaye yupo kwenye service mbalimbali sasa hivi. Huko nakuta mpaka maservice za leta za Uvira na hii situation yenye tuko nayo biko naongeza taxe. Taxe. Jiulize taxes zinaenda wapi? Bon, donc ni hivyo. Sasa twende tuwasikilize watu. Hii ndio yangu mimi niko nayo kwa sasa hivi.
Jambo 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 ndugu, jambo rafiki yangu, nasikiaka nafataka sana émission yako Courage Mzalendo, courage, Mungu akutie nguvu, akuwezeshe kwa kazi unayofanya kwa kutufikishia sauti. Na shukuru kwa pata tena namba yako, mimi naweza fata nani ma commentaires zako ku nani ku YouTube. Sasa nimesema nikufikishia hii sauti. Hii ni sauti ya wajane kutoka Goma, kote ya Mukaka Tindo. Tuko na huzuni sana ya sana kabisa selon na bitu yenye tuko na vivre Goma kwa saa hii. Uka uliza bebako kotea Mukaka Tindo, wajane wanalia sana, Wajane wanalia sana kuona wa bakombozi banawezi sema banakaa komboa mungini, banakaa komboa wakaaji, na wakati vitendo ambavyo vinafanyika ni vitendo ambavyo vinaumiza roho za wamama wajane wa Mkakatindo, yani wa mama ba bwana yabo balikufia nchi, walijitoa kwa kupigana juu ya kukomboa bulongo yetu ya Kongo, lakini mambo yanayofanyika kabisa ni mambo ya huzuni sana. Nyumba zao zinabomolewa, zinauzishiwa bila wao hata kuwashirikisha, inaleta huzuni. Unakuta wamama wanasema kwamba ingewezekana bamwambie anyangue nyumba yake aende nayo, kuliko kusema mtu ambaye hakutesekea nyumba yake aiuzisha, iko na watoto, hana mahali kwa kwenda na watoto. Yeye ni mjane, bwanake alikuwa soda, itika kukufia nchi, lakini mambo ambayo iko napitikana hapa ku muji wa Goma kotea Mkakatindo, nyumba za wamama wa mama veuve ambao bwana yao hawako kwa saa hii. Ndio nimesema nikusukumie hii sauti kama una gisi ya kuifikishia wakubwa ambao wako kunivo ya Kinshasa, wasikie, wakamate intervention si ya intervention kuhusu hivi vitu ambavyo viko nafanyika. Unajua watu wanakufa huku Goma na wengine hawana mahali pa kuishi, mahali walikuwa wakiishi, nyumba zao zinabomolewa, hawana mahali pa kwenda, hawana na msaada yoyote. Wamama wajane wanalia huku Goma sana kuona nyumba zao zimebomolewa, ingewaja zinabomolewa ni wengine ndio wanaziuzisha, wanaweka franga kumifuko yao, hawawaite kusema wanyangue nyumba zao waende nazo mahali wataenda, lakini abatu ambao walisema kwamba wanakuja kugomboa muda ndio wanafanya vitendo hivyo, yani wale wa donc wale wa movement ya M23 na watu wa Rwanda, yani RDF ndio wanafanya mambo yale hapa kwenye mji wa Goma. Utusaidie sana, utufikishie hii sauti. Ninawaza sauti hii ikisikilikana, kuna intervention fulani inaweza kufanyika. Asante, mchana mwema.
Jambo mjambo ndugu mtangazaji. Najua ya kwamba nimetoa maoni mengi sana, lakini bado siyasikia ukiyagusia maoni yangu ambayo niliyotoa, kwa sababu sie tuko naangalia mambo gisi yako naendeka kwetu Kongo, ni vitu vya huzuni sana. Ndio maana nilikuwa natoa maoni ya kusema ya kwamba hii vita si vita, ni vita ya kisiasa, na gisi vita ni ya kisiasa. Tunajua ya kwamba Wamaimai wana uwezo wa kumaliza hii vita na kumaliza hii mchezo ya Wanyarwanda, ni vitu vidogo sana. Rais iko natafutia watu kupoteza pesa nje, kuita wa mercenaires kutoka nje, na tuko na jeshi ambao linaenea kabisa. Wamaimai ni kukosa tu sapoti, kuwasapoti na kuwapatia zile pesa ambayo iko napatia wale wa mataifa wa kukuya wachadie, wa Burundi, wa Malie, ba Sud Afrique, zile pesa zote angizitia kutengeneza hawa wa maimai wa ndugu zetu, kama hii vita ishamalizika zamani, na kama nchi iko na amani, na kama kila kitu kinaendeka sawa, lakini iko naacha watu ambao wana uwezo wa kupigania nchi, ambao wanawaita wazalendo, anaenda kutafutia msaada nje, na hawawezi kuweza zaidi ya sisi wakaaji wenyewe ambao tunazoea mwingine yetu, tunazoea tatizo yetu iko wapi. Ya, niko nafata huzuni kabisa nikisikia gisi hii AFC M23 gisi iko naenda na bana mwingine pasipo kulia masasi, pasipo kupigana, wajeshi wana CD wanatoka. Ni vitu ambavyo vya huzuni sana kabisa, lakini na ndio maana nilitoa katika maoni nikasema ya kwamba nilikuwa naomba Mheshimiwa Yakutumba asijichange na serikali wala asijichange na FARDC, wapigane wenyewe na hii vita wataiweza, na mchezo yote ambayo iko inatendeka Kinshasa itaisha. Nilikuwa naomba wazalendo wote wajitie fasi moja, warudishe ile jina ya Wamaimai, wajitie kwa pamoja, wakibana hata mwingine mbili tatu ine, nao government iwatafute wazungumze nao, ili hii mchezo ya Rwanda iishe mara moja, na pale ndio tutajua sasa, je, hii yote ambayo iko inachezeka inatokea wapi? Kule kule Kinshasa. Makoro zote ambazo zote walifanya zote zitakuwa nile, zote zitakufa, kwa sababu Maimai leo kipigane na bana Sud Kivu yote, inabidi watawatafuta wafanye mazungumzo. Wakisha kuwa kwenye meza, tutasema sisi tushatesekea sana nchi yetu na government inatutupilia, hakuna msaada chochote. Sasa tunataka na sisi kukomboa familia zetu, kukomboa province yetu, na utaona ile mchezo ya wakinua, ile mchezo ya Kinshasa itaisha. Wadepite wako nakula pesa za bure, hakuna kazi wako nafanya. Wazalendo wako napigana, mmoja wanakufa bure, hakuna hata salera, hakuna hata remerciement, hamna. Tuangalie mbali sana, tuna uwezo, Wamaimai wana uwezo. Please, ikibidi tutafanya mchango ili kuwasapoti wa ndugu zetu, wa baba zetu, wakubwa zetu, wa kaka zetu, ili hii vita tuishinde na Wanyarwanda warudi makwao.
Na kuletea salamu sana kwa wakati wa kuendelea jioni. Nasema shukurani sana kwa kuturudisha moyo katika imani, ila tulikuwa tumekuwa wenye kuchunguza mingi sana, kwa sababu mambo yanafika huku mbalimbali, ila mimi tu najitahidi sana kwa kufata misio yako na kufata matangazo yako zaidi Baraka TV, na zoea kuifata sana. Kwa majina naitwa Muindo Gustave Jibril. Nafurahi sana kwa kukufata namna unatuliza Wakongomani kwa mambo fulani fulani unayoongea sasa. Nasema shukurani sana. Mungu akuendelee kukupatia usikivu mwema na utukufu mwema na nguvu zaidi kwa kuendelea kupata maarifa zaidi. Napenda kuleta kwako salamu, asante.
Baba journaliste, naona unamaliza batonto unamaliza batonto bazee ya kinywa wazi batonto habana bahati. Mtoto wa Museveni ase na muyomba yake Kagame upatakia kamata Kongo, tonto Kagame ende kule balisha benye balisha pata kidogo bunatosha buna c'est beaucoup na be balipiga zala na mbangu babaki kule kule kwenye biko. Hatutaki ona batu bana batakofa banakimbia banarudia, hapana, hapana kabisa. Be banakuwa naenda sa banarudia population peke na bakimbiza eh. Basiwezi kani ile monde yenye lipitaka ya muma XD balifaka vyote banajisikia banakimbia kimbia banarudia balisha pana mboka banakimbia Banarudia tena, bakarudilia tena kutumika mule makazi yao. Cette fois ile mabêtises hatutaki tena. Mwenye anaenda au anaendelelea kule kule, anabakia kule kule, au akirudia hakuna tena kurudia mule maplace ya makazi yao. C'est fini, esili. Bablagues wana baje wana esili, esili vraiment. Ça veut dire quoi tout ça? Batu watakuwa nafanya fanya hivi wanajisikia. Rébellion naingia bonjo bakusoutenir population bo bashefu me bashefu zala na mbangu bakimi kisha tena gouvernement narudia mzuri, banarudia tena. No, no, pana tulisha supporter mingi sana cette fois-ci tu ah, ah. Pana. Yeye papa kama yeye njo maire de la ville mwenye alikuwa anasema na batu pale. Maire de la ville yeye peke kwanza shakimbie. Quelle honte. Quelle honte. Unakimbia weye chef, unaacha ville yako unakimbia, kisha atakia rudia kule kisi batu abakwe tena na mahaya haya zilishaisha mumecho na conscience ya kukue tena, anarudia tena, anapenda ikale tu tena pale tena, anza tena diriger wavile atakia kunitombokea mie unafanya hivi, nikumwambia papa ulikimbia, utasema nini? Hakuna. Ba mokonzi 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 ya nini? Bamokonzi bafanye hata kitu moya, kazi yabo ni kukima. Sala na mbango tutabaona hivi.
Naam, asante sana ndugu watazamaji wa Baraka1 TV. Hayo ndiyo ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Tukutane asubuhi ya saa 12 majira Afrika Kati, 1 Afrika Mashariki, ambako utapata habari zetu za moto za kila wakati. Rajabu Akili Kabonga, Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea. Tembelea pia Baraka1 TV channel 2 kwa kupata matukio mengi mengi ya DRC. Big up sana.